Bana, hatimaye Young Africans wamemtangaza kocha wao rasmi kuelekea kwenye msimu wa 2025-2026. Kocha ambaye amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, the boss has arrived. Romain Folz ndiye kocha mkuu wa Young Africans kuelekea msimu ujao. Maandalizi yanakwenda kupikwa. Yule atakayebeba matumaini ya Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika anaanza kwenye michuano ya Safari Lager kabla ya kwenda pre-season, na baada ya hapo matumaini makubwa yatakuwa juu yake. Usajili wote ambao umeona Young Africans wameufanya hivi sasa, wamefanya akiwa pia amehusika kwa asilimia zaidi ya 60, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji ambao amewapendekeza. Romain Folz ana uzoefu wa soka la Afrika, ikiwa amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha msaidizi, lakini pia amewahi kuhudumu kwenye vikosi mbalimbali barani Afrika, na hiyo imemfanya Young Africans kumchukua kuja kutengeneza historia. Kumbuka Young Africans wametengeneza utamaduni wa kuchukua makocha ambao hawana historia kubwa barani Afrika, wanakuja kutengeneza historia za kufa na kubwa zaidi wakiwa na Young Africans, akiwemo Miguel Gamondi leo hii anajulikana Afrika, kocha Nasri Nabi vile vile na makocha wengine ambao wamewahi kuhudumu kama Miloud Hamdi ambaye muda mfupi tu aliyofundisha Young Africans amevuna mafanikio, amejitangaza, leo hii yupo Misri akiwa anapiga zake pesa. Karibu sana bosi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Nini maoni yako kama kwa usajili huu ambao Engineer Hersi ameamua kumchukua Romain Folz na kumshusha kwenye kikosi cha Young Africans? Tutajiria makubwa sana kutoka kwa mwalimu Romain Folz.